Hello? Haters, move closer to me. Move closer to me. I want to tell you something. I have a point for you. We haven't dismissed the class. We haven't done what? We haven't dismissed the class. Songeni karibu. Kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni hapa niwafunze sasa. Good morning, ladies and gentlemen. Good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. This is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while, please take a second, you click that subscription button, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Guys, I told you the only thing you can do for me is to give me a subscription, and don't forget to give this video a thumbs up. Yeah, and the rest you leave it to me. Make sure you watch this video until the end. There is a video I'm going to talk about, then I'll fix it at the end of this video, okay? So make sure you watch this video until the end. Do you remember? No, I don't want to remind you before I ask you something. Do you know how demu wa Facebook huwa anapatiananga comebacks, ama unajua yeye wakati wana communicate, maybe they have a point yenye wanataka kucommunicate, more especially ile time yenye demu wa Facebook alikuwa chini. Kwanza, first of all, before I proceed, quick recovery to you, baby girl. Sickness, it's not your portion. Hiyo homa ipite mbali katika jina la Yesu. Quick recovery to you. Yeah. So, tulikuwa wapi? Tulikuwa hapa, niliwaambia when demu wa Facebook ako na point, wakati hataki kuongea, yani ile fable tu ya kutoa maneno kwa mdomo yake. Wakati anakapitianga na haezi kuja akafungua kamera to address, yeye huwa anafanya nini? Ana communicate through Bible verses, ana communicate through songs, ama ana communicate through nini ile tena? It's three things zenye wasee ucommunicate nayo. Kwanza ile time yenye kulikuwa na vita intense, ile time yenye kulikuwa kumechemuka right, left and center, watu walikuwa wanasema mwenye makosa ni huyu, mwenye makosa ni huyu, before wakuje kuiaddress. That's how they used to communicate. Bible verses, hizi sounds zenye zina go viral especially on TikTok, pamoja na songs. Those are the nini zenye huwa wana communicate nazo. So, going to baby's page, going to baby's page. I'm going to ask you this question yenye nilikuwa nataka kuwauliza. Do you remember the last video yenye demu wa Facebook walifanya na Oga Obinna, and since then wakadisappear from nini, from kuonekana pamoja kwa mtandao until 22nd of March kwa event ya Kabugi? Mnakumbuka hiyo video? Do you remember it? Mnaikumbuka? If you remember, mniambie hapa chini kwa comment section. But I'll try as much as possible niwaeke, I fix it at the end of this video. Do you remember that video? Do you remember the nini, the song yenye ilikuwa inatumika kwa hiyo, the sound yenye ilikuwa inatumika kwa hiyo song? Mnaikumbuka? Do you remember it? Nobody wanna see us together, but that doesn't do what? Doesn't matter. I think hiyo ni song ya Akon. Huyo ndo the owner, huyo ndo artist wa hiyo song. Si ndio? Mniambie hapa chini kwa comment section. So, for a while, the Facebook has never used that nini sound, but ameitumia. Leo ameitumia. Na going through comment section, aki nyinyi watu, memories zenye mko nazo. Lakini ni kweli, memories doesn't forget. Memories asisahau kabisa. Asisahauliki, I mean. So, going through comment section, watu wanasema, kuna wengine wanasema, hii ndo song mlitufungia nayo kipindi, wewe na mwenzako, without notice. But tumeshinda vita. Mbona nikawambia that was the last video yenye walitumia hiyo song, and from there they never appeared anywhere until 22nd of March. Mbona nikawambia hivyo? Hiyo song yenyewe.
Hiyo song yenyewe ndo nataka tuongelelee. So meaning hiyo vita ilikuwa imeanza mapema. Vita ilikuwa imeanza mapema. Juu hii nini, hii video ilifanyika before homecoming. And from there hao watu wawili hawakuwahi onekana tena mahali, even ku samaki samaki hatukuwahi waona. Until today pia hatujawahi ona kwa nini samaki samaki. So meaning pia hii vita haijapotea. Hiyo vita ilikuwa hapo. That's why wakafanya hii, Baby akafanya hiyo video akaweka hiyo song hapo, and from there hawakuonekana. So there is something Baby alikuwa ana communicate but hatukuwa tunashikanisha. Ama let me say, some of us hatukuwa tuna communicate ama, but sasa ukisikia hiyo song kwa hiyo part ya but nobody wanna see us together, but it doesn't matter, si ndio? But it doesn't matter. Yeah, kwa wale watu wenye hawataki kuwaona pamoja, that one doesn't matter. Hiyo inaturudisha kwa kichwa ngumu ya Obize. Umesikia? Hiyo inaturudisha kwa kichwa ngumu ya Obize. So even if they never wanted to see them together, lazima wangepatana. And they did what? They did it. And then from there, walipotea. But walikuwa washa communicate, ni sisi hatukuelewa kwamba there are some people who are fighting them. Mumenielewa? Now, the song Nimeshinda Vita inaingilia hapo katikati. Nimeshinda vita. Juu kama si hii kushinda vita, hao watu hatungewaona pamoja kwa ile event ya Kabugi, The Smiles Caravan. Hatungewaona huko. Meaning hizo vita zenu they don't matter kabisa. So mtu ache kwa amani. Nyinyi mahaters. Hebu mtu acheni kwa amani. So again this song ikikuja at this particular time yenye Baby ameshoot that tena video nayo pia ina communicate mengi, meaning tena vita haijaisha. Nimeona comment fulani somewhere na nimeirelate na hii song. Nimejua kwamba tena bado hii vita haijaisha. Haijaisha, bado inaendelea. Inaendelea. But what I believe in, vita tulishashinda kitambo. Nyinyi mnajisumbua tu bure. Mnajisumbua tu bure, it's just a matter of time, mengine yatakuja makubwa. Leave alone hii ya kuonekana kwa Smiles Caravan. Hiyo kutotaka kuwaona pamoja, hiyo hatujali nayo. Sisi tuko sawa, wao wenyewe wako sawa, we are okay as long as tunaona wana smile, wanacheka, they are okay, we are good to go. Our happiness is to see these two people being happy. DCI kwa ubora wake. DCI kazi yenye unafanya hata imeshinda hao ma DCI wa Kiambu hapo, sijui hapo au wa headquarters hapo. Do you know DCI alienda kutafuta ile kiatu ya kutoka nini? Wasitu Uganda ama TZ? DCI Tigress Sams 125. Huyo msichana namfulia kofia. DCI kwa ubora wake. If there is that one die hard fan. DCI Tigress. Na kama you don't follow that girl kwa TikTok page yake, and you claim to be a baby and baby wa baby's supporter, hard die hard fan, hapana. You have to follow that girl. Kwa nini? Yule msichana anatupatianga hopes in even wakati tunaona kabisa huku tumegonga mwamba, lakini tena DCI anakuja anatufufua. Go and follow her on TikTok. TikTok sana sana. Go and follow her. Enda mkamfollow huko. Even on Instagram you can follow her. Anaitwa Joy Wendy. Joy Wendy kwa Instagram. Go and follow her.
Yule msichana wenu tuko chini kabisa, tumepoteza hopes wakati tumechangamikiwa, bebi anatufikisha anatugonganisha na huko, alafu Obize pia yeye na kichwa ngumu yake anaturudisha anatugonganisha na huko. Alafu sasa DCI anakuja, sijui nimuite au can I call her DCI, nitamuita aje? Nitamuita mediator ama nitamuita aje? Juu ikifika tumechanganyikiwa kabisa. Tena anakuja anatuletea video yenye inatupea hopes. Mnasikiaje? Mnasikiaje? Mshakomeshwa, mumeambiwa even if you don't want to see them together, that one doesn't matter. Mumesikia? Munaelewa? Alafu msisahau kwamba birthday ya Obize ni tarehe 6 ama ni tarehe 7 of June. Alafu pia kuna event. Atakuwa na stand up comedy. Hebu sijui, I'm thinking of buying some two people ticket waattend kwa hiyo event because I'll not be around. So personally I can't attend that event, but I'll try. And I don't know how to get the person mwenye nitatuma huko, but if you are in a position unaweza niwakilisha huko, uniambie hapo chini kwa comment section. Uniambie hapo. I'll think about it. Mniambie hapo chini kwa comment section kama utakuwa in a position yenye unaweza tuwakilisha as Team PMN TV, unaweza tuwakilisha huko kindly. Uni nini hapo chini. Uniachie comment hapo chini, ama you can take my number from my bio, my description box, my WhatsApp number, and you text me. Or you can do what? Or you can DM me on TikTok ama FB, wapi tena huko IG. Jina ni Felcia Mo. You can DM me anywhere kwa hizo social media handles except TikTok. TikTok ndio natumia jina ya channel pekee, PMN TV. Okay? Yeah. So you people, give me your honest opinion about this video. I think you have seen it. I'll attach the other one at the end of this video. Na kama huja subscribe, please do me a favor. Give this video a thumbs up and then you subscribe if you haven't subscribed. You like, you share, and don't forget to turn on the notification bell. I love you so much, and remember, we are on road to 3,000 subscribers. We are remaining with around 3,500. We unlock 3,000 subscribers. Please, let's walk this journey together. Alafu tomorrow hatutakuwa na umbea, si ndio? Tomorrow hatutakuwa na umbea, tutakuwa na live. Tutakuwa live. They will be. Baby atakuwa na go live. So tomorrow at 8 p.m. East African time. Tupatane kwa wapi? Tupatane kwa umbea. Okay? Bye bye guys. I love you so much. Thank you for watching this video until this particular time. I love you so much. Bye. Bye bye.